Naam, bwana, wamesikika baadhi ya washabiki na wanachama wa klabu wa Simba wanasema tunahangaika sana, takriban kama makocha 8 hivi wameshaweza kupita Simba kwa muda wa miaka 6 ama 5. Unahisi hili tatizo linasababishwa na nini hasa?
Tatizo la Simba na Yanga ni kukosa uvumilivu. Yaani makocha, hakuna kocha ambaye akosei. Hakuna kocha ambaye atakuwepo duniani asipoteze. Kwanza Simba swala la kumuondoa kocha Robertinho, kumuondoa, kuachana naye, yani Simba wameanza kuwa na kosa kuanzia pale. Na makosa hayo wameyafanya sana kama unavyosema.
Mtu Zoran Maki, unamkumbuka alikuwa amekaa muda mchache sana Zoran Maki.
Yeah. Zoran Maki pamoja na mambo mengi alikuwa anazungumzwa, lakini yeye alipata ofa kubwa sana Uarabuni. Kwa hiyo kikawa ni kigezo, huwezi ukaacha maokoto ya hela nyingi alafu kabakia kwenye hela ya kawaida ambako pia kuna pressure. Kwa hiyo Zoran Maki ni moja kati ya makocha ambao waliondoka Simba, lakini wakiwa na mvutano na Simba akapata ofa Uarabuni. Na huko ofa utakuwa unakumbuka mara baada ya kutangana na Simba tu kwamba tumeachana, ni dakika chache ambazo huwezi hata kumruhusu kuku akameza punje ya mtama. Kule kwa kunatangazwa timu kwamba amekuwa kocha wa timu hiyo. Kwa hiyo wakati anaona pressure ndani ya Simba, timu inamhitaji, akaona bora aishe kwa akapata timu. Kwa hiyo unaweza kusema yeye ndo alikuwa sababu ya kuondoka, kwa sababu alikuwa ameshapata timu ambayo pia ina maokoto ya kutosha. Lakini ukiacha wengine wengi ambao Simba imeachana nao makocha, Simba imekuwa ikikosa uvumilivu kwa makocha. Makocha, unapofundisha makocha unategemea walimu pia wale wachezaji wakuelewe, waielewe falsafa yako, lakini Simba mwenyewe kama uongozi wa Simba kumsaidia kocha kutimiza malengo yake. Kama kocha hatapata wachezaji wa kariba yake, unajua kila kocha na kariba yake. Kuna kocha kama Mourinho, kuna kocha kama Pep Guardiola, hapo nazungumzia Ulaya. Kuna kocha kama Pochettino, naye ni kocha wa aina yake, naye anahitaji wachezaji wa aina yake. Wale makocha ili wafanikiwe lazima wasaidie kuwapa vile ambavyo vinatimiza malengo yake. Ndio maana kuna kocha anaweza kumuona mchezaji mzuri, wewe unaona mchezaji mzuri lakini yeye akasema huyu mchezaji mimi simtaki. Utakuwa unakumbuka hata wakati baadhi ya wachezaji wakisajiliwa katika timu fulani walikuwa wanasema huyu hawezi kuklik kwenye mfumo wa kocha huyu, kwa sababu kocha kariba yake sio ya mchezaji wa aina ile. Unaelewa? Kwa hiyo Simba wanakosa uvumilivu makocha hao ambao wameondolewa ndani ya Simba kwa kipindi hicho ambacho likitaja ni kukosa uvumilivu kwa makocha, kwa viongozi pale ambapo wanafungwa. Kama Yanga nao wangeingia kwenye mkumbo huo wa kuwatimua makocha, na pengine sasa hivi tungekuwa nazungumza kwamba Yanga hata kikombe kilichopita wasingekibeba kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Na utakuwa unakumbuka kuna kipindi fulani ambacho Yanga kulikuwa na vuguvugu la kumuondoa kocha aliondoka kocha
Nabi.
NASREDEEN Nabi. Nabi akaomba, jamani, nipeni hata muda hata miezi mitatu nionyeshe Yanga ikoje. Nionyeshe. Nakumbuka kipindi hicho Yanga wanafikiria kumuondoa Nabi, Yanga alitoka kupoteza. Nakumbuka ulikuwa mchezo dhidi ya Azam, kama sio suluhu basi walikuwa wamefungwa.
Sawa.
Tulikuwa tuko hoteli moja hivi huko Masaki, kulikuwa kumefanyika press conference. Nabi akawa amezipata zile taarifa za kutaka kuondolewa kuelekea katika mchezo huo. Sasa zile taarifa Nabi akazipeka moja kwa moja kwa waandishi wa habari, kaambia naona kama kuna mpango wa kuniondoa kwenye nafasi yangu, nipeni hata muda wa miezi mitatu. Yanga hii ambayo mnaiona hii itakuwa Yanga nzuri. Kwa sababu Yanga wakakubali kumpa nafasi ya miezi mitatu, Nabi akaendelea kufanya vizuri, na Nabi ndiye ambaye unaweza ukasema kwamba Yanga ambayo inaonekana sasa hivi ya Gamondi, Nabi aliweka misingi mizuri sana ya wachezaji kuwa na performance nzuri, na mwendelezo ule ndo ambao Gamondi sasa anapita nao. Kwa hiyo bado mimi binafsi nasema Simba wana nafasi ya kujitathmini, hasa unapofanya maamuzi ya kumuondoa kocha. Najua hata wao wanajua kuondolewa kwa Robertinho ni kwa sababu ya kuwalinda viongozi wa juu. Maana usingemuondoa Robertinho hapa vuguvugu lingekuwa kubwa zaidi ya hivyo ambavyo unasikia sasa hivi. Baadhi ya makocha ambao Simba waliwaondoa kwa sababu ya pressure tu ya mashabiki, lakini hao walihitajika waendelee kuwepo, ni pamoja na Patrick Aussems ambaye alisaidia Simba kuwa nzuri, si ndio?
Lakini kuna wengi ambao wameondolewa kama kina Pablo Franco, Zoran Maki ambaye alijiuzulu mwenyewe. Lakini ukiangalia pia Mgunda ambaye yeye alikuwa caretaker wa timu. Mgunda alikuwa anaenda nao vizuri timu ya Simba. Ilikuwa ni kumpa nafasi tu kwamba Simba sasa huyu ni pamoja ni mzawa, timu imeweza kukaa vizuri, hebu tumwachie afanye majukumu yake afanye. Lakini kwa sababu ya rangi ya kuwa ni mweusi, ya kuwa kijana ambaye kakulia Tanga hapo, ambaye hajacheza timu kubwa za Kariakoo, sio mzungu, wakasema Juma Mgunda ampishe kocha mwingine. Sawa, kocha mwingine amekuja, bado hajakaa vizuri, bado anahitaji kutengeneza timu ya aina yake. Utakuwa unakumbuka, nimesema mara nyingi sana, Chama alikuwa ni sababu ya kocha huyu kumweka pembeni, kwa sababu mfumo wake unahitaji wachezaji ambao wanakimbia na mipira sana. Kwa wahitaji kiungo ambaye anakimbia na mpira, si ndio? Anataka mawinga au viungo wanaomsaidia kiungo mkuu, ni mtengeza nafasi, kuwa nao wanakimbia. Ndio maana utakuta kocha akamtengeneza Kibu Dennis. Kibu Dennis ni mtu ambaye anakimbia, ndio maana Kibu ameng'ara, lakini Chama amekuwa akishuka kwa sababu viongozi hawajamsaidia kocha kumsajilia wachezaji wa aina yake ambao yeye anawataka.
Lugano, nilizungumza na wewe kabla ya mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Namungo, mara baada ya klabu ya Simba kuweza kumtimua kocha wake Robertinho, nikakwambia kwamba timu ya Simba ipo kwenye mwamvuli wa kocha msaidizi Selemani Matola na mkuu wake ambaye Kadena. Nikakuuliza una matumaini yoyote na hawa walimu, ukasema matumaini unayo. Lakini baada ya Simba kucheza na Namungo, mpira tuliuona wachezaji wanacheza pasi na moyo wowote, watu mpira unapigwa hapa, mtu amesimama tu. Lakini kubwa zaidi wachezaji walikuwa ni watu ambao kama vile hawana ushirikiano. Sabu ambazo zilikuwa zinafanyika kama sabu ambazo watu walikuwa wanazilalamikia sana. Ni kweli bado unashikilia kauli yako kusema una matumaini ya Matola na Kadena, ili hali tunafahamu ya kwamba kuna mchezo mkubwa wa kimataifa mbele unakwenda kuchezwa, Simba dhidi ya ASEC Mimosas?
Kiukweli kauli ambayo nilisema kwamba nina matumaini nao hawa ilikuwa ni kwa sababu walikuwa mle ndani, walikuwa wanaangalia kinachoendelea. Lakini pia ni tabia za makocha wapya wanapopewa nafasi ya kuviongoza vikosi, macaretaker, huwa mara nyingi wanafanyaga vizuri sana, na huwa wao kuna kitu kabla ya wakati kocha mkuu akiendelea kufanya mambo yake, huwa nao wanakuwa wako mchezoni, kwa wanajua kwamba nikimtumia mchezaji ana msaada huu, msaada huu na msaada huu. Na mara nyingi huwa macaretaker watu ambao wanasimama kwa ajili ya kusimamia timu husika kwa wakati ambapo kocha mkuu hayupo, huwa kuna wachezaji wengine ambao wanakuwa benchi wanawainua, wanaingiza kwenye michezo husika ili kwenda kuonyesha wale wachezaji ndio wanakuwa nyota wa mchezo. Sasa nitegemea sana kwamba makocha hawa Kadena pamoja na Selemani Matola kwamba wataingiza maingizo mapya ambayo yataenda kuonyesha matamanio ya kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, na nikategemea hao pengine ndio ambao wanaweza kaanza kwenye michezo hiyo, wale ambao mara nyingi hawaanzi. Nitegemea kama Mohamed Musa, ile kijana ambaye alishawahi kucheza Mbeya City, kacheza pia alishawahi kucheza Mbeya City, kacheza Zanzibar huko, ndio ligi ya Zanzibar. Ni mchezaji mzuri, nikategemea kwamba damu kama zile pengine zinaweza kaingizwa zikajituma sana na akafanya vizuri.
Kina Duchu.
Kwa hiyo mimi niliamini kwamba kocha huyo atakuja na mbinu mbadala za kusaidia Simba ikafanya vizuri kwa kuingiza maingizo mapya na kufanya mchezo ukawa mzuri zaidi. Lakini matokeo ambayo ilitoka, nikaanza kukumbuka kitu kimoja kwamba baadhi ya vitu ambavyo viko ndani ya Simba bado havijatibiwa. Unajua, unaweza ukatibu ngozi, lakini kabla hujaenda kutibu moyo bado unawezekana magonjwa, yani hali yako ya kiafya ikaendelea kuwa vile vile dhoofu. Kwa hiyo Simba kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa wanaenda kukutana na ASEC Mimosas, naona kabisa ni Simba ambayo iko